Okay, vile mnajua ni Gaucho, ghetto president. Nataka kuongelea hii story ya Orengo na hii story watu wanaingilia Orengo sana. Mimi sisi support Orengo na sisi pinga Orengo kwa sababu watu wa Siaya wako na right ya kutafuta development na kutafuta kao development. Mimi sio mtu wa Siaya, sisi jua nini wanahitaji usaidizi wapi. Mimi kaunti yangu ni Migori na hata Migori nikienda shughulikangi na nini imefanyika ama nini jafanyika, kwa sababu nilipiga kura Nairobi, sio nafaa ni question Sakaja. So watu wa Siaya wako na right, but at the same time mimi ningeomba watu wetu ya kwamba msikubali kuingia vita yenye mnapiga Orengo kwa maoni yake. Orengo is a veteran politician na wanajuana na baba zaidi. Last time mkikumbuka, Orengo ndio mtu wa kwanza na hiyo ni Otiende Amollo walipinga mambo ya BBI. Na watu walisema Orengo anapiga baba, Orengo anapinga BBI, Orengo apendi nini nini, ameanza mambo yake ya zamani. Orengo ni watu wanajuana, hatufai kijana wavyo vijana wadogo tuingilie vita ya Orengo, Anyang' Nyong'o. Orengo, mtu anaweza kataza Orengo ni mtu kama Anyang' Nyong'o. Orengo anaweza kataza Anyang' Nyong'o. Baba anaweza wakataza wote na wote wanajuana. Unaona, kwa veteran politicians ambao tuko nao Nyanza sahii, ukienda Migori tuko na Ochilo Ayacko, Junet Mohamed, au ni watu wamekaa na baba na wanamuelewa. Junet Mohamed, Ochilo Ayacko. Tukienda Homa Bay sahii tulikuwa after the late Otieno Kajwang' ni Mbadi, Gladys Wanga, Amilo Gesagesa. Tukienda Siaya ni Opiyo Wandayi, Orengo. Tukirudi huku Nyakach ni Aduma, unaona, na mtu kama Owili, unaona. Hao watu wengine wote sisi hatufai kuingililia, tunavuruga Junet, unaongea juu ya Junet mubaya, hujui mali ametoka na baba Ochilo Ayacko. Hii ni vita iko ambayo hatufai kuingilia. Hiyo kitu ya Orengo anasema kabla uongee question Orengo ama Nyong'o, Junet ama Ochilo, lazima ukae chini ufikirie, especially Anyang' Nyong'o na Orengo. Kabla uanze kuongea kwa tusi social media, lazima ujiulize hao watu wametoka wapi, historia yao iko aje? Unaona, hao ni watu wamekuwa kwa vita kubwa kubwa kupigana na Kenyatta, Moi, unaona. So ni watu wanajua, mtu kama Orengo ndio watu wamedraft hii constitution, anajua, unaona, na akisema kitu lazima tutilie manani, unaona. Kitu Orengo, hata kama Orengo ni mbaya, lakini ile kitu amesema, amesema ile sauti ya watu wa chini wako nayo. But mi upande yangu kwa viongozi wa Nyanza, tuwacheni kukimbia kutoka kwa real issue. Real issue ni vile mnaweza empower vijana wetu wa Jaluo. Mimi hata kabla kuongea vijana wote wa Kenya, vijana wetu wa Jaluo. Saa hii sisi tunasema tuko kwa broad based government. Vijana wetu saa hii, juzi niliona Sudi akienda hapa Kiambaa, na saa hii na hiyo ni ukweli yenye iko. Hakuna Mount Kenya, hakuna mtu yote Mkikuyu ambaye anataka Ruto except Kimani Ichung'wah. Unaona, majority yao watu hata wakifanyiwa nini, hata sasa waletewe Yesu wawezi support Ruto. Hiyo ni ukweli yenye iko. Juzi tuliona mbunge fulani wa Kiambaa amebeba Sudi akapeleka hapa Central, wakafanya harambee ya women youth group na women group, walitoa around 10 million mpaka Sudi anachukua 100,000 anapea mtoto mdogo itaenda sokwe nayo. Na sasa hiyo wakitoka hivyo wanaimba hawataki Kasongo, unaona, na wako na 10 million wameweka, unaona. Sisi nao wabunge wetu badala wachukue Sudi, wachukue Faruk, waende pale Ofafa Jericho, sijui Ofafa Hall, wafanyie vijana wetu wa Kisumu harambee hata ya 20 ama 30 million, wagae vijana wa bodaboda wale wanauza omena, wale women rep wanauza, women groups ambao wanauza omena, wametoka kwa omena wauze kanjwele ama mbuta. Nyinyi mnatukujia na duty. Kesho wamechukua Sudi wamepeleka Migori, kesho kutwa wamepeleka Siaya. Unaona, kesho hiyo ingine imepelekwa Homa Bay, wamefanya harambee huko 30 million, 20 million. Wametoa Ruto hapa, ameenda kufanya harambee ya makanisa hata 100 million. Makanisa yetu waache kunyeshewa hizo Legio Maria, Roho Israel na hizo makanisa zingine. Ruto anapingwa, anakuja hapa Central, unasikia ametoa kwa kanisa 20 na ameahidi 100 million ataleta.
Unaona, sisi nayo tuko hapo broad based government, tuna support broad based government. Wale wanaipinga nao wanapelekewa pesa. Tukueni serious. Real issue ambayo tunafaa tu discuss na viongozi wetu, lazima mchukue hii, muempower vijana wetu wa Jaluo. Au vijana si eti wana nini tu, au vijana wanaumia. Ukienda hapa Mathare, Ruaraka, Korogocho, Kibra, unapata Wajaluo wanachanga matanga mwezi. Sa ile Mkisii amekufa tunatupeleka nao matanga Nyanza. Mkisii anachanga matanga wiki moja wamepeleka. Sisi ngoma yote ya Prince Indah itaimbwa yote, waongeze Emma Jalamo, waongeze Juli Dunia Mbaya kwa matanga usiku. Unaona? Na sasa hivi tunasema pesa inalala huko Homa Bay, Suba. My friend, tukueni serious. Na mimi nasema kama kijana Mjaluo, please, viongozi wetu, Raila Odinga ametuletea counties, ametuletea airport, ametuletea city, ametuletea port. Sasa hii tuko na referral hospital ile nini ya Kisumu. Sasa hizi watu wetu wakigonjeka si lazima waende nini. So iko vitu ambayo baba Raila Odinga si lazima afanye, ni nyinyi. Wakina Opiyo Wandayi mmepewa kazi. Sasa hii KenGen wanachukuana. Mmechukua vijana ngapi kutoka Migori, Alego huko Siaya, Kisumu, Kondele, wapi? Unaona? Mimi Gaucho kijana mwenzako anaweza ona sema oh, Gaucho anakula mzuri, Gaucho anapanda tu ndege akitoka kwa ndege hii ana boss. Gaucho ni vile tu nilizaliwa mtu mkora. Na mi pia kuna kitu nimeshapewa kwa hiyo broad based government, na nikisema kama iko mtu ashaniweka mahali abebe mkono yake juu. Ni vile mi Gaucho wale wananijua mimi ni mkora tu, saa zingine ni siku yangu ya kushikwa haijafika. Unaona? Lakini mimi ni mkora tu na survive tu kiukora ukora, kwa sababu si mimi si mtu wa kulia. Unalia aje? Raila Odinga alishanipea jina, ni hiyo jina nafanya nao vitu zingine. Lakini mimi kwa kijana kutoka kwa Kondele, Migori, Siaya, Homa Bay, Kisumu, wapi ambayo wanafaa sasa washughulikiwe, wakuwe empowered. Unaona? So mimi nasema na narudia, viongozi wetu wacheni kuchange goalpost. Mnajifanya kufocus na story ya Orengo badala mfocus na story ya development ya kuinua watu wetu. Na mimi nawaambia, unapata mbunge anaenda huko anajenga choo, anasema hiyo choo amejenga na 5 million ama 10 million na hajachukua hata 300,000. Watu wanaimba, wanapiga wangla wakienda kudance kwa kufungua choo ya 300,000. Unaona, wanajenga shed ya watu wa pikipiki, wanaandika ya kwamba hiyo shed imechukua 20 million ama 10 million, shed ambayo haijamaliza na 50,000. Unaona my friend, hata kupaka rangi mwezi pia vijana tenda. My friend, vijana wetu Wajaluo wana sacrifice, wanapigana na mnachukua advantage, wanapenda baba, so mnajificha nyuma ya baba. Siku baba hatakuwa italipuka ile mbaya. Mu make sure mmempower au vijana mapema, or else juu mimi natembea hapa, msidanganye Ruto na msidanganyane ya kwamba sisi tuna support tu broad base. Hata wakina Sudi wajue ya kwamba Nyanza pia tunataka development na tunataka youth group wakuwe empowered, wakina Faruk, hii lazima wafikie. Na furahia kitu Raymond Omolo alifanya juzi, na bado vijana wengine Kisumu bado mnalalamika. Badala mshukuru jamaa amekuja amenunua manduthi, ame nini magari, amepea youth groups support. Hiyo ndio tunataka. Opiyo Wandayi akifanya hiyo Siaya, nani amefanya ingine Kisumu, kesho nani Mbadi, hiyo pesa nasema inalala Homa Bay, amefanya ingine huko nini huko Homa Bay, ama amefanya Migori. Tukikaa tuna feel yenyewe tuko kwa broad based government. Si eti nyinyi mkikuja matanga kutuambia vile Gachagua aliimpeachiwa, vile women rep akikuja anatuambia vile yeye, sasa zile women rep ya Central anaongelea vitu amefanya, vile amempower vijana wa mama, women group nini nini, wale wamepeleka technical colleges. Sisi wa women rep wetu wakikuja function Luo Nyanza wanasema wale wanawataka vile ni warembo, wako na matako mzuri, wale wanawakatia, wale wamekataa, wale wawezi lala nao. Hiyo ndio wanatuambia. Halafu sisi tunapiga makofi, wanaingia kwa V8 wanaenda. It development ambayo mtu kiongozi kutoka Nyanza anaweza fanyia vijana wa Nyanza, ukataza nani asipande podium, piga nani na 2,000, umiza nani na 5,000. Hiyo ndio development. Mimi naambia vijana wetu Wajaluo, lazima sasa nyinyi pia mchanuke kwa watu, na lazima msilalamikie baba. Baba amewapea kazi, ni jukumu yao wapee watu kazi, wasiwakuje na nwasi na nini mingi na fitina mingi. Sasa hii wame change goalpost, eti wanapigana na Orengo tu, na Orengo amesema ile kitu iko kwa ukweli kwa ground. Mimi nasema na mi pia na support hiyo broad based government, but naomba msupport vijana wetu Wajaluo. Unaona, muwa support juu kama mta wa support na hii wimbo wanaimba eti mapanga le mapanga le, hii wana dance wakikata zingo hivi. Hii ni zoezi ya 2027, watakimbiza watu na mapanga.
Unaona, viongozi watakuwa naingia, unatoa speech ukitoka, vile utatoka inakushinda. Hii mapanga le ni zoezi. Unaona, ni zoezi tu vile watakimbiza viongozi. Unaona, hiyo ni pattern ya panga. Itapita wapi, kwa kichwa wapi? Hiyo ndio maana nasema mapanga le mapanga le. Hii si kudance mchezo. So mimi nawaambia kwa sababu mimi natembea nao vijana, najua vile wana nini. Please, muempower vijana wetu. Msiwaweke eti mtu anakuangia kwa gari yako, unachukua 2000 ya mia mia mia, unapea kijana eti ende ugawe, vijana wenzake wanampiga, yeye mwenyewe anatoka hapo kama hana simu, amepigwa akienda usi. Unaona? Please, muempower vijana wetu. Na mimi nawaambia governors wetu, fanyeni watu wetu kazi na muanze kuandika vijana wetu. Msichukue tu kila kitu ni nini. Hii generation inakuja. Hii ni generation hawajui hata baba. Unapata msichana amezaa ni single mother. Yeye hajaiona baba yake. Yeye mama yake akikuja, mtu akikuja kwa nyumba mwanaume, huyo ni anko. Mwanaume akikuja kwa nyumba, yeye ni anko. Yeye hajui baba. Yeye anajua anko, na hata huyo anko anasema atambui. Unaona? So mimi nawaambia please, wacheni kufocus na vita ya eti Orengo, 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 Orengo. Orengo pia amefanya manini, amefanya mambo mingi. In Luo Nyanza amefanya mambo mingi sana. Unaona? Amesimama na baba mambo mingi sana. So tusisahau ile vitu mtu amefanya. Mnakuja sasa eti nyinyi wote Migori eti watu wanapiga tu Orengo. My friend, Orengo ni senior politician. Vile nilikataa wakati mwingine watu wakikimbiza Junet, watu wakinini, iko watu wengine kabla upigane nao lazima ufikirie. Lakini mimi nawaambia muempower vijana wetu wa Jaluo. Unaona? Sasa ukiangalia Kisumu, Kisumu saa hii si mali unarukia tu hata rally, hata mkutano. Kutoka ni vijana ni wajinga hapa Nairobi, lakini huwezi fikia saa hii ya Kisumu. Kisumu vijana ni wajinga deadly. Unaona? Kutoka kwa function unaomba tu Mungu utafika kwa gari yako saa ngapi? Kwa sababu gani? Hao vijana hawana kitu ya kufanya. Mupee vijana wakuwe busy. Unaona? Mali popote crime iko juu, inamaanisha umaskini imepanda juu, ugonjwa iko juu, shida iko juu. That's why watu wanafanya ujinga. Mimi nasema muempower. Mimi ni kijana Mjaluo. Kabla niongelee vijana wengine, mkumbuke hawa mandugu zangu wa Jaluo. Baba amewakumbuka na kazi, amewakumbuka na MP, amewakumbuka na nini. Nyinyi pia mwakumbuke hao vijana. Nyinyi ndio mnafanya watu wanalaumu baba na baba amewapea kazi. Kama kila mtu anaweza fanya vile Raymond, mi Raymond hajai kuwa mtu wangu, sijai kuwa close na yeye, hatujai kuwa marafiki, namuona tu kwa TV ama kwa functions nikimuona tu hivyo. Kama hivyo vile niliona jana ikisemekana ya kwamba alifanya huko Homa Bay, nini huko Kisumu. Kama kila kiongozi wa Nyanza anaweza fanya hivyo, nafikiri vijana wetu wanaweza toka kwa mambo ya poverty na kufuata viongozi ovyo ovyo. Wanaweza kuwa vijana kama vijana wa Central hapa. Unaona? Kiongozi anakuja wanakaa tu ni kama raia tu ya kawaida. Unaona? Kwa sababu wamekuwa empowered, kila mtu ako shughuli yake. Mjaribu, baba amejaribu since 1980 sijui what mpaka leo. Baba amejaribu sana. So amefanya mambo kubwa. Ni jukumu yenyu munini, wacheni kufocus na story ya Orengo. Na mimi naambia vijana wetu wacheni kuingililia Orengo. Orengo ako level ingine ya siasa. Yeye anaweza katazwa na baba ama Anyang' Nyong'o, ndio rika yake kisiasa. Sisi wengine ni kuangalia, ni kama unaingilia Oburu Odinga, unaangalia tu na macho. Asanteni na Mungu awabariki.